A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi kuna amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alionijalia leo kuwepo hapa, lakini pia to be alive, kwa tena hai mpaka hivi sasa. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, shukrani ambayo haina kikomo, kwa sababu naamini wote tulioumbwa hatukupeleka application zozote kwake Allah ili atuumbe. Waislamu leo na wale ambao si Waislamu, nina tamko elekezi hasa kwa ndugu zetu waliokuwa nchi ya Kenya. Tunawapenda sana nao wanatupenda na ni wakarimu wote kwa ujumla wao, tabakati zao, karati zao, kabila zao na dini zao, lakini hasa jamii ya Waislamu, tena hasa walokuwepo Mombasa. Tulifika Mombasa, hilo ni jambo maalum na maarufu, na bado tuna nia ya kwenda huko, na ukarimu wa huko hata pia tumeoa huko, alhamdulillah. Tumeona namna kubadilisha jinsi ya family, tumeona ukarimu wao ni mkubwa sana, nasi tuliona tuna haja ya kuwakarimu, tukaenda kufanya dawa katika misikiti yao, hasa mimi, lakini pia pamoja na tiba zetu za kisuna, tiba za kienyeji, lakini zikihusishwa tiba za sunna, tukimaanisha zile ambazo ni athar zinahusiana moja kwa moja na maneno aliyoyasema bwana mkubwa huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tumtakie sana Mtume rehma jamani, Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, kwa sababu hizi tiba zetu ambazo tumeelekezana kwa fadhila ya Mtume zimewafaa wasiokuwa Waislamu. Kuna watu walikuwa na maradhi mabaya, maradhi ya mbalanga, maradhi ya vifafa, maradhi ya uchafu wa mkojo, maradhi mengi, maradhi ya mashetani, lakini hata wasiokuwa Waislamu, wale ambao wanajua tiba haina udini, tiba haina udini, na wanajua maombi. Maombi kwa Waislamu ni jambo halina shaka, ni kweli, nasi hatukatazwi kuwaombea Mungu mambo yao yakaenda sawa, basi tumewaombea pia. Kwa kweli ndio maana nasema tumshukuru Allah na wote tumtakie rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallama, bila kujali dini zetu, kwa sababu ya reti isingekuwa yeye Mtume, hata mimi ambaye nishawahi kukupeni chochote katika tiba zetu nisingeyajua haya, na imani ni fadhila yake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kweli tumeamini ni rahma, ni rahma ya hali ya juu. Na nifurahi tu zaidi ya mara moja, wasiokuwa Waislamu, wale ambao hawana chuki na Uislamu. Ndio maana kuna kafirul harbiyu wa kafiru dhimmiyu. Kuna wale wanaopiga vita Uislamu na kuna wengine wala hawana shida na Waislamu. Basi kuna wale ambao hawana chuki na dini hii, nao tuwasifu na tuwaombee Mungu. Manake mtu husema mapema, kwa kweli jamani, nahitaji dawa kwenu, kwa sababu dawa za mashehe au za Waislamu zinatibu, nami sitaki sasa kwenda na dawa za kizungu. Nyie watu wa vitabu, nyie mna madawa. Kwa kweli hao ni wengi na tunashukuru. Na mimi binafsi nawaadimaya na kuwaheshimu, na sitokuja kutumia vyombo hivi kuvunja heshima ya viongozi wa kiimani kama wachungaji au mapasta ambao kwa njia moja ama nyingine tumewaombea Mungu na Mungu akawasaidia masista, basi wanione hivi hivi ni mtu wa tofauti, heshima zao zitaendelea kudumu. Na jambo ninalotaka kuwaambia, hawajafanya makosa, kwa sababu wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Wamefika mpaka kwetu, tumewaombea Mungu na Mwenyezi Mungu kawarekebishia yao, ila tunaongeza Mwenyezi Mungu asiwape afya tu, awape na neema ya Uislamu, kwa sababu sisi tumeona Uislamu kwetu ni jambo bora kabisa, japo na wengine wamefanya hivyo, alhamdulillah. Na hata mie pia nilifanya hivyo, japo mimi sikuingia katika Uislamu kwa sababu ya tiba, ni hiyo taufiki yake Mungu, na wala sikufanyiwa jambo baya na Wakristo kwamba nikaususa Ukristo huo. Ni ile tu rahma ya Mungu ikitaka kumwelekea mtu, Mwenyezi Mungu akanichagua, alhamdulillah. Naomba nisiwe na maneno mengi leo, na sasa hivi tunamaliza maneno yangu. Tulipofika pale Mombasa tuliacha athari. Unajua hata comment tunazifanyia kazi zile nzuri. Watu wakasema basi mara hii sisi hatukuweza kufika Mombasa kwa dharura hizi na zile, tuachieni basi dawa. Wallahi baada ya comment hizo niliacha kweli dawa, na sikuwa na mpango huo wa kuacha. Nimeacha mtaa huu ambao unaitwa Mwangi Samaki, yani Guraya. Ukifika maeneo ya Guraya Mwangi Samaki, yuko ndugu yetu pale, Mwenyezi Mungu amzidishie hidayah na imani. Wallahi ndugu yetu huyu ni muadilifu kweli kweli, atakuuzia dawa bila ya tamaa, na namba yake ambayo utakaompata hii hapa, ni kama kutoa sadaka. Namba yake ni hii, naomba nitaje mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi. +254 unaweza ukaitumia kwa hivyo 757 679 370. Ukiwa kwa Kenya hauna haja ya kuanza +54, anza tu na 0757 679 370. Kwa faida narudia 0757 679 370. Wakenya wengi sana wanajua sana Kiingereza, barakallahu fihim, na tunaonea wivu juu ya hilo, lakini si wote, na wengine naomba nitajie kwa Kiswahili. Jumlisha 254 757 679 370. Ukiwepo Kenya bila kutumia kodi 0757 679 370. Ingia Guraya hapa, mpigie huyu bwana simu, midamu iwe wakati wa mchana, atakupatia, na akikupatia hana maneno mengi. Kama utahitaji jambo la ziada, basi utanipigia mimi moja kwa moja ambaye nipo huku Dar es Salaam. Utanipigia kwa namba ambazo pengine baadaye tukazitaja, lakini nisipozitaja mafundi watazionesha baadaye. Mara nyingi utakuta baadhi ya watu wakahitaji zile dawa, basi namwambia nenda Guraya na namba ndo hiyo ambayo nimeitanguliza pale, utapata dawa zako hizi. Baada ya kukutajia namba, nikutajie dawa zenyewe, lakini kabla sijasahau, si kwamba miida pale Guraya ziko dawa kwamba huwezi kuagiza huku, pia unaweza ukaagiza huku moja kwa moja, unaweza pia ukaagizia huku moja kwa moja. Lakini kuna mambo mengine ya dharura, mtu ana safari, anataka aondoke siku hiyo hiyo, kuagiza huko itachelewa. Mwingine ni mzito, hawezi kufuata mpaka stage ya basi kule dawa, hawezi kwenda stesheni. Sasa huyu bwana yuko na delivery zake, ana pikipiki zake, atakuletea dawa pale ulipo, utapata tu kutoa usafiri wake kwamba itakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo mimi nasema insha Allah tulizunguke duka lake, tufanye naye shughuli hii. Ni mtu mwaminifu sana na ni mtu mwema na ni mtu mcha Mungu. Kwa ule wema wake na imani zitaongeza kuwa na manufaa. Hapa nimeweka dawa nyingi, lakini kwake ziko zaidi ya hizi. Nimeweka dawa nyingi, lakini kwake ziko zaidi ya hizi na zote kwake zinapatikana. Fungu la mwanzo la dawa ambalo lipo pale, kuna dawa nzuri sana ambayo inaitwa Tahalilul Baul, kwa matatizo yote yanayohusiana na mkojo mchafu. Tunaujua mkundekunde na dawa zingine nyingi. Tahalilul Bauli ni suluhisho ya kusafisha matatizo ya mkojo, lakini na maradhi ya kasende wa maashbaha dhalik. Hii ni dawa ya kiasili pia, ni dawa habasauda zinahusika ndani, ni dawa tangawizi zinahusika ndani, kwa sababu tumesema ni mimea ambayo tunaipata katika ahadithi nabawi asharifa. Lakini sambamba na hivyo kuna miahil haya. Hii pia ni dawa yule mtu ambaye amepoteza tu nguvu katika mwili, ikiwa imechanganywa na vitu vingi ikiwemo kivumbasi dume na kadhalika. Lakini pia utaipata kwake dawa hii ni Majmua al-Amrad, kwa maradhi ya kuongeza CD4 kwa watu wa HIV ukimwi, lakini na maradhi mengine mengi ikiwemo typhoid, malaria wa mashbaha dhalik. Utaipata pale kwa ndugu yetu. Lakini pia kuna maradhi mabaya, ukiangalia dawa zake nyepesi kabisa, maradhi ya figo, ukienda pale utaipata akbadun na alkidni na zaitu mujarrab, kufura figo, lakini bandama, lakini naini, utatumia dawa zake hizi utapata pale na huko pia. Lakini pale tulipofika Mombasa, kesi ya maguu ya mwili na kuwaka moto, unaweza ukachukua moja tu basi ikawa umeshapoa, au kaziamulia kuzichukua zote, ni kheri pia. Lakini kuna matatizo mengine ahyana yanakuwa ya kishetani, saa nyingine yanakuwa ni ya kawaida tu. Basi pale tuliweka pia dawa zake, ambayo matatizo haya kwa upande wa kishetani pale yamekithiri, matatizo ya kifafa. Iko dawa hii kama hiyo, inshallah itasaidia kifafa, na nilivyofika mimi mwenyewe nimeshuhudia imewasaidia watu wengi. Lakini kuna tatizo jingine la aibu, ukojozi wa kitandani. Kukojoa kitandani ni mashetani tu, hamna kitu chengine, asilimia kubwa madudu. Kuna dawa hii inaitwa ihtilam. Ihtilamu pia vile vile insha Allahu khairi itakusaidieni sana. Lakini kuna matatizo ya watoto kustopika vichwa baada ya tahfidh, haziendelei, ubongo umekuwa mzito. Kuna dawa wasila tufahami. Hii inadili pia na matatizo ya kusahau sahau, lakini pia mtu kuwa mbumbumbu darasani. Hizi bwana, kifafa, kikojozi pamoja na kumbukumbu, usikose. Ukishafika Guraya, chukua kama zawadi kwenda nyumbani kwako. Uzuri wa dawa za asili inshallah isikutibu, lakini haina side effect yoyote, haiachi athari katika mwili. Lakini jambo la pili, si utakuwa umeidiriki sunna bwana alioeleza Sayyidina Rasulullah. Tukiwa tunaendelea tena, vivyo hivyo kuna dawa zingine tumezitengeza hizi pia pale utazikuta. Takhlit au jaa, mambo ya allergy, mtu mafua hayakatiki, hayasikii dawa, akila samaki kuvimba, kuwashwa mwili mzima, Na yasikie hivi hivi, ukiwashwa bwana, hata kama ni kitoto utakionea huruma siku mbili. Kuna watu siku mbili mpaka tatu haiondoki. Basi huu mmea unasaidia sana allergy, lakini pia vidonge hivi inaitwa amalia. Lakini pia mara nyingine sumu kujaa mwilini, kuna tarjimu asaqima. Hizi zote zinacheza na matatizo hayo ya allergy na kuweka mwili vizuri. Pia ukiwa na ishu hizo, chukua moja au chukua zote, inshallah kheri zitakusaidia. Lakini pia chengine kinachopatikana pale, kuna dawa hizi nazo msizikose, hazina aibu, hazina aibu. Na mashallah, hasa kina mama wa Mombasa wasafi na wanajua mambo. Dawa hii inaitwa Masturati. Hii ni jamu wa muannasi salim. Masturati ni wingi wa wanawake. Hii bwana ni dawa ambayo kuna baadhi ya kina mama kwa bahati mbaya nafsi yake inatoa harufu. Mara nyingine shetani kwa asilimia zote anasababisha mwanamke kutoa harufu au kutoa uchafu. Wanasema sometime mawazo, lakini mtu unamkuta hana mawazo lakini uchafu unamtoka. Na kuna baadhi ya wanaume kidogo tu ana mind hawezi kukuvumilia, hili ni tatizo. Basi kidawa hichi ngoja nikuoneshe, ukifika pale utakipata, kinaitwa Mastura. Kidawa kizuri chenyewe kinanukia, kimechanganywa miski karibia zote na baadhi ya dawa, kimechanganywa somo, kitunguu saumu. Umeiona hii kamba hii? Basi unaweka katika nafsi yako hii kamba, usiingize, unaiweka hii, utaitoa nyeusi, itavuta uchafu wote. Dawa zake za umu zinavuta uchafu, lakini pia inasaidia kurudisha uke ambao umekatika katika hovyo. Ukishakaa muda ambao utauona umeandikwa kwenye chupa yako hii, utavuta hivi afu utaenda tupa. Hii inasaidia sana. Na kushauri ukiipata usichukue moja, chukua hata zaidi ya moja, japokuwa moja yaweza ikakusaidia. Hii inaitwa Masturati, utaipata pale. Lakini pia dawa nyingine ambayo utaipata pale inaitwa Araka. Kuna baadhi ya wengine shida yao kikwapa. Kikwapa, mtu ataambiwa kaoge kifuu cha nazi. Dawa hii hapa mchanganyo wake ni mwingi na miski zimeingia humo. Unaweka maji katika ibti yako, unachukua hii unasugua. Hii ni nzuri hata kama huna matatizo hayo kuogea, yani unakuta automatically jasho yako inanukia vizuri. Kwa hiyo hii tiba hii sasa, hapo ukishaonekana tena wewe bwana unatoa harufu, ujitakie mwenyewe. Ukifika hapo Mwangi Samaki mwambie nataka araka, nataka na mastura. Lakini pia mafuta mazuri, machunusi na mba, nashri, Waarabu wanaita anashru, mba. Basi pia vile vile kuna mafuta yanaitwa jildia, na mengine hapa sijayaona inaitwa basharun. Ukifika utayapata. Na mengine haya kuweka vizuri nywele zake na mwili wake na usofti wa rangi yake, hii pamoja na hii na kuweka vizuri mwili vizuri wa mwanamke Jamila tuna. Ukifika hapo hizi dawa hizi kwa sababu ya kukurembesha ukawa mzuri zaidi na ukawa msafi, ukifika hapo utazipata. Kuna matatizo haya, matatizo habari zake nzito, matatizo ya vifua, ya mafua makali kama makorona manini. Hata nami nimepata kifua, nilikuwa nikitumia dawa hii hapa na inywa hii kidogo kidogo, imechanganywa vitu vingi sana hii dawa. Nikivitizama kwa hapa, japo nitatolea somo yake, imechanganywa pilipili mbuzi, tangawizi, kitunguu maji, kitunguu swaumu, malimao, umeona, asali na maji. Hii inaitwa Tarakia, tuliitoa kile kipindi cha COVID, iliwafaa watu wengi sana. Hii bwana kwa kutibu kifua, mashallah, inasaidia kweli kweli, kiwe cha mfupa, iwe mafua makali, iwe maradhi ya stroke. Hii atara inaitwa tuka, pamoja na ya kujifukisha ambayo inaitwa adukhani, imechanganywa maembe, imechanganywa mwarobaini na ndosha na homa hii. Lakini pamoja na dawa tuliintroduce juzi inaitwa sadiria ya kifua.
Pamoja na hii hapa jawarihia, unaweza ukapaka kwa kukata mafua makali au ukapaka kwenye kifua. Hata mtoto mchanga anaweza akazitumia. Hizi pia ukifika pale inshallah utapata pia vile vile. Utapata. Lakini dawa zingine, issue ya thyroid. Thyroid tunahitaji lile linaovimba shingoni hapa, goita, lakini na fibroid, uvimbe kwenye kizazi, uvimbe wa wanawake kwenye kizazi. Sawa sawa, matatizo ya PID, joto vimbe na kutokwa na harufu, basi pia tuliweka dawa pale pamoja na uzazi kwa upande wa wanawake. Hii ni kwa ajili ya uzazi, hii kwa ajili ya uvimbe, hii kwa ajili ya goita, na hii inarudia tena huo huo uvimbe wa kizazi, na hii pia inaenda uvimbe wa kizazi. Hii inatibu uvimbe na hiyo PID, mtu kutokwa na maji meupe. Hizi zote hizi ni za kiasili jamani, usije ukaona ni dawa gani. Hamna dawa ya kizungu humu, na ukizitizama zote haukosi isipokuwa utaona nanili vyeusi viwili vile Mtume alivyotaja nini ile inawasha sana nini ile, ha? Shubiri, aloe vera, asali, tangawizi, sijui mdalasini, ndo vimewekwa vitu hivyo, sijui kamuna biadh, kamuna aswad, ndo material yake, na vyote hivi unavikuta katika hadithi. Kwa hiyo hapa ni Uislamu tu, sawa eh? Lakini nimeona zimewasaidia wakina mama wengi. Hii nayo ni kheri, na hili ni jambo la kujifakhiri, na hasa tunafurahi pale ambapo hawapati madhara. Tena hasa mi nafurahi pale ambapo mtu akija, nashukuru Mungu nikimwona mtu ni daktari wa kizungu alafu akisema shekhe, Mungu akuweke, hizi dawa zinatusaidia. Wengine ni uhasidi tu, wengine ni uhasidi, lakini hizi zinasaidia jamii. Na mimi nalala macho, kama dawa haifanyi kazi lazima niogope isije kanipa hesabu nzito siku ya Kiyama bwana. Maanake mtu akikwambia nina uvimbe sio kwamba amefurahi, ana tatizo huyo. Sasa mtatulie lile tatizo, usimwongezee tatizo, usimwongezee tatizo. Umeona? Ehe. Hizi nazo pia zinapatikana. Lakini pia kuna matatizo haya mengine, sukari, diabetes. Tunayo dawa ya sukari, hii inasaidia. Sijui kwa haraka haraka kama nitakumbuka material yake. Elimu haina kificho, ndio maana naeleza. Kuna mlonge, mlonge nani asiyojua kwa shughuli ya sukari? Sijui mdimpoli, sijui nini, sijui nini, vitu vingi mpaka mdalasini ndani yake, vile vitu ambavyo vinaweka vizuri kongosho viko humo. Lakini pia kuna qalbun maridh, tatizo la moyo mkubwa, matatizo ya moyo. Nani asojua mchaichai unasaidia moyo? Basi umo. Asojua haba soda inacheza na moyo? Basi imo. Asojua mmea muhimu sana huu kitunguu swaumu iko humu ndani yake. Mna dawa kadhaa kwa sababu ya ishu ya moyo, lakini pia kuna dawa, hatuna bahati wasikilizaji wa leo, so nimesahau. Dawa moja inapatikana, ni matunda yanapatikana India, sio Elixamda, nimesahau jina lake, lakini nishai kusema, nimeiweka humu, Majmua al-Qulub. Hii nayo ni ya moyo. Kamti kake kazuri yako, kamti kake kazuri, sawa eh? Hii hapa moja kwa moja ni dawa za kisuna. Hii hapa imeongezeka na ujuzi, dawa zingine ambazo sio za kisuna pewa. Hii iko mbele yetu. Matatizo ya sukari na moyo pia yanawasumbua watu, watapata. Lakini pia na maslakul haya, hii inajumuisha maradhi mengi, iwe alsazi, iwe saratani, iwe moyo. Hii imechanganya changanya. Lakini cholesterol, mafuta kuwa mengi mwilini, tumewekea nini ya simani, pamoja na hii hububia, kupunguza mafuta au kupunguza unene na uzito. Pia mara nyingine inasababisha hayo maradhi kuripuka. Ukifika hapo pia utapata, ndugu yangu, kachukue. Maradhi mengine mabaya mabaya kweli kweli ni maradhi ya ulcers, yana dalili zake. Hapa Mombasa hiyo ipo shida hiyo ya vidonda vya tumbo, na sio Mombasa peke yake, hata huku, na sio huku, hata mimi vishanipata.
Si kwamba ukiwa daktari huugui, natekeleza masharti, lakini ule ubize unasababisha mtu unajikuta mpata athari. Na kilichoniopoa billahi alaikum ni hizi dawa tu. Hizi ziliniopoa, hizi ziliniopoa, na hii ina ushuhuda wa mamia ya watu ndani ya nchi na nje ya nchi. Dawa inasaidia, si kwamba ni hii tu, na dawa za matabibu wengine nzuri kweli kweli, kwa sababu sisi si kwamba moja kwa moja tumeenda China kujifunza, tumejifunza na walimu wa humu humu. Ina maana nao wanazijua hizi bila shaka, na kwa sababu ni walimu wetu, pengine wao wanakali zaidi kuliko hizi, sawa. Kwa hiyo nasema kwa sababu nishaiandaa, sawa eh? Simaanishi maana kila mmoja akiongea anavutia kwake, na ili nkosa maana kila mzungumzaji huvutia kwake. Ana kabirun qaumin fa'adhimuni, mimi ndo mimi. Kama hakuna wengine wanaofanya jitihada. Nataka kusema dawa zote watu wanaojitahidi ni nzuri, lakini na hizi kwa sababu tunatengeneza sisi tunazisemea nazo ni nzuri vile vile. Kwa hiyo hii amradhu batnia, vidonda vya tumbo, na hii ndugu yetu mpenzi akatuongezea idea, nao ni mfumo mwingine, madonda ya tumbo hayo hayo. Vidonda vya tumbo tumebahatika tumepata pisi tatu, na hii majmua albutuni, vidonda vya tumbo. Utakuta hii ndio inakufaa wewe, hii ndio inakufaa wewe, hii ndio inakufaa wewe. Baki kuna mtu ambaye shekhe, zile dawa nzuri, lakini bwana vimeisha, bado kidogo, bado kidogo tu nahisi ile kopo ingeendelea kidogo. Sasa nikimpa hii asema hii sijawahi kutumia, nipe ile ya zamani. Lakini naambia hii watu ndo wanaisifia sana, we nipe tu ile ile. Kwa hiyo pia ukienda moja kati ya hizi utachukua pale, na hata ukichukua zote hakuna ubaya. Maradhi ya vidonda vya tumbo yakizidi yanaleta maradhi ya bawasiri. Bawasiri pia dawa yake ipo ya kupaka pamoja na ya kunywa na kupaka. Na bawasiri nao bahati nzuri imekuja mara mbili, kuna nyingine inaitwa dhanqal julus. Lakini bawasiri inasababisha ikizidi, kwa mfano juzi kuna mama amenipigia asema kule kumezidi kuchanika, kunatoa usaha mpaka ishakuwa saratani, kensa. Dawa yake pia ipo, inasaidia sana. Na hapo maradhi haya ya saratani mengi, hii dawa hii pia ni vizuri mtu akiitumia, inatibu madonda haya ya tumbo, na si lazima ikupate. Mtu ananiambia bwana, naona mabujebuje kwenye titi langu, shehe, si kensa hii? Basi mimi namwambia usitake kujua kama ndo yenyewe, tumia mapema, sababu kinga ni bora kuliko tiba. Hizi nazo ukifika pale kwa huyu utazipata, usichoke, tunamaliza. Dawa zingine za maradhi baridi, ashalali, stroke. Watu walopooza, dawa yake ya mwanzo hii hapa inaitwa Shunlat, nyingine ya mvuke inaitwa Minfauj, nyingine ya kunywa inaitwa Hulqum, kumtia nguvu, nyingine ya kusugua vile viungo vilivyokufa inaitwa Shalali, nyingine ya kupaka zidi ya kusambaratisha mambo ya sihiri inaitwa Saktatu Dimaghia. Ukienda pale pia utapata hui inshallah. Gonjwa kubwa hapa, kuna gonjwa kubwa, kuna magonjwa makubwa mawili, magonjwa ya dunia, magonjwa yasiokuwa na haya yanaingia kwa kasi. Gonjwa la mwanzo la maibilisi, la uchawi, la mahasadi, la vitu vya ajabu ajabu. Gonjwa hili la majini, majini haya, dawa zake ukifika pale utapata, ziko pisi 8. Kuna ya mwanzo inaitwa sihiria shiqiyu powder. Kuna ya pili inaitwa sihiria shiqiyu bukhuri, hii poda ya kunywa, hii bukhuri ya kujifukiza. Kuna sihiria shiqiyu massage, hii ni ya kujipaka dhidi ya vitu hivyo vya ajabu ajabu. Lakini kuna nyingine inaitwa ibtwalu sihiri, kuna nyingine inaitwa ibtalu sihiri, hii hapa ya kuondosha pia uchawi. Kuna nyingine inaitwa wikaya, kinga ya nyumba au sehemu ya biashara. Kuna nyingine inaitwa mukhallatun, vidonge hivi kuondosha hayo hayo mambo ya mashetani. Kuna hii tuliipata kwenye vitabu vya Ruqya, tukaipa jina ya moja ya dawa zinazochanganywa, Barkalhad. Ndani yake kuna tufahal jini, sijui nini na nini, vitu vingi pia utaipata. Lakini kuna adhihabu rijza shaitani, vidonge muhimu sana hivi kusambaratisha sihiri katika mwili. Hizi pisi 8 ukifika pale kwa akhui utazipata. Ya mwisho, dawa za mwisho nalo ni gonjwa la dunia, gonjwa la nguvu za kiume. Tushauriwe kulala mapema, kula vizuri, kupunguza mawazo, kuacha sigara, kunywa pombe, kupunguza mihadarati, kupunguza au kuacha kabisa mambo ya miraa. Haya yanaondosha kwa kiasi kikubwa uraibu, nguvu za kiume. Tusiwaze sana, lakini tule vyakula freshi. Tule vyakula freshi kwa siku, usikose ndizi. Ndizi mbivu ile ina vitamini B inasaidia. Tikiti maji hasa zile mbegu zake pia vile vile zinasaidia. Lakini maziwa ya ngamia pia yanywewe yanasaidia. Parachichi pamoja na asali ni vitu muhimu sana vinasaidia, wa mashbaha dhalika. Pweza hasa ile supu yake, hasa sema kama zile za Mombasa, Mombasa zipo vitu hivyo zinasaidia. Pale kwa wale watu ambao wamepoteza nguvu za kina baba, tumewekea dawa. Kwanza wajitahidi kufanya mazoezi yasiyopungua dakika 30 per day. Jambo la pili, walale yasiyopungua masaa 8 au 9 per day. Wasikose kunywa maji 5 liter per day, liters per day. Wasikose kufanya vitu kama hivi. Lakini sambamba na hivyo, wajitahidi kufanya ibada kwa wingi ili kumfukuza jini mahaba. Pia anasababisha kupoteza nguvu. Yule mtu ambaye ni dhaifu katika hisia zake, akienda pale atapata mathna wa thulatha wa rubaa, atapata maulidatun, atapata dhuful jinsia, akifika pale atapata. Lakini pia kwa matatizo ya kufika haraka katika safari zao hizo, atakutana na dawa inaitwa inzal au dawa inaitwa nuzuli, na akichukua zote ni sawa na kila moja ina kazi yake. Lakini kwa wale ambao wameumia na istimna, masturbation, lakini na kukaa nyanda za baridi, lakini na kupatwa na matatizo ya ngiri, lakini pamoja na kukaa muda mrefu bila kufanya mambo hayo, hawa viungo vyao huwa huingia ndani. Sasa ili virudi nje, mara nyingine hupata usaidizi, sababu vimejikunja. Si unaona hata mtu alopooza anapewa mafuta, anachuliwa mpaka unaona kila siku vile viungo vilikufa vinakaa sawa. Sasa kuna mafuta ambayo tunaita twawilu, haya yanasaidia kurudisha hali hiyo mpaka mtu akakaa vizuri, kwa sababu yote matatizo haya, yote ni matatizo. Kwa hiyo tukifika pale kwa Akhui tutapata. Sikuwa na njia nyingine ya kuongea kifupi, manake kila nikiongea simalizi, lakini hapa nafikiri nimemaliza. Sasa nishamaliza. Tambihi, niseme tu kitu kimoja. Hizi dawa hizi kama nilivyokwisha kusema ni dawa za kiasili, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ziwafae wenye kuzitumia na zisiwadhuru, lakini sambamba nami pia zinifae. Nenda pale kwa ndugu yetu, piga nambari 0 au anza 0757 679 370. Namba hii utazidi kuoneshwa wakati ukiwa Mombasa au ukiwa Nairobi au ukiwa Kilifi au ukiwa Malindi au ukiwa Lamu. Basi ukifika Guraya Mwangi Samaki utapata huduma hii insha Allah. Haimaanishi huku huwezi ukapata. Huku utapiga namba ambazo pia zitapitishwa katika kioo chako na mafundi wetu mitambo. Lakini pia tunaweza tukakutumia hata tukiwa huku, lakini kukurahisia mara nyingine utaenda utapata pale. Lakini na nchi zilizobaki, Ulaya, Amerika, Uingereza, China, India, Australia, Malawi, Mozambiki, Zambia, Congo, Burundi, Rwanda na Kenya na nchi zingine nyingi, basi pia vile vile inshallah kheri tuna uwezo wa kukutumieni na mkazitumia na zikasaidia vile vile. Lakini pia sisi tunapatikana nchi yetu ya Tanzania, Buguruni, Dar es Salaam hapa. Pia tunaendeleza visomo na dua mbalimbali na mambo ya kiushauri, Lakini na tiba zetu za kiasili. Lakini kuna baadhi ya watu pia wanachukua huduma hizi na kusogezea jamii zao, waje watapata, hakuna shida, wawe ndani ya nchi, mikoani au nchi za nje, waje, hakuna wasiwasi. Neno la mwisho, wakati nipo Kenya Mombasa, nilipigiwa simu Lamu kama sijakosea, mtu mmoja akisema alikuwa akihitaji hizi dawa kwa ajili ya dukani kwake. Nilimwambia tutaongea, lakini kule nilikuwa bize na nilikuwa ugenini. Kwa kweli nilimpoteza hewani, lakini asinielewe vibaya, don't misunderstand me, usinielewe ndugu yangu vibaya. Namba ile siku isevu na imenichanganya. Ukisikia habari hii basi pia waweza ukawasiliana na mimi, wewe na mwingine, tukayajenga inshallah, tukapata kuishi na tukapata kuielekea jamii. Niseme tu inshallah, dawa hizi chukua, mtegemee Allah, anza kwa bismillah. Usio kwa Muislamu, anza kwa imani yako, lakini mtegemee Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mponyeshaji, atatuponyesha inshallah. Tutumie dawa hizi na zingine ambazo zinapatikana sehemu mbalimbali. Wala niseme mpaka hapa inshallah nikome, nisizidishe ziada, japo ninayo mengi, lakini niseme tu bado safari zetu za Kenya zinakaribia. Wiki hii tutakuwa na safari kidogo inshallah, tutataarifiana siku ya Aljumaa. Tutakwenda Tanga hapo kidogo katika kufikisha ujumbe. Katika safari yetu hii tutakuwa na baadhi ya ahbabu wengi tu, ikiwemo Maalim Dimoso hafidhahullah, akiwemo Sheikh Omar Muhia, akiwemo Huraira mwimbaji maarufu, lakini akiwemo Ustadhi Shafi tutakuwa naye lakini atakuja na mwenzie simtaji, lakini akiwemo kaka yetu Anwar Jongo na akionyeshwa kufurahishwa na safari hii, lakini akiwemo na mlezi wetu Sheikh Kipozeo, kama Allah atamwafikia naye amefurahi sana, nami nikiwemo mwenyewe na wengine ambao nimewasahau wataniwia radhi, na wengine si kwa umuhimu sana, lakini watakuwemo katika safari yetu, hususan jopo la vijana wetu. Tutaenda kufanya dawa, tutafanya dawa, tutafanya maombi, tutahudhuria hadhara za hapa na pale. Niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.